Hongereni kwa wazo mlilokuwa mmeliwaza kwamba kuna jamii yetu hapa
Marhaba mama, karibu.
inaishi kwenye mazingira magumu, wazee wetu hawa, mkaweka wazo, baadaye mkalifuatilia, hatimaye mmeonyesha, naona choo kinaenda mwisho sasa. Ni jambo jema. Kwanza Mungu awabariki sana watu wa Mpanda FM kwa kuiona jamii na kuisaidia. Sisi kama watu wa idara ya afya tumekuja kwa niaba ya afisa afya wa manispaa kuja kuona choo kilipofikia. Ni kweli kama kutathmini kiko zaidi ya 50% kinaendea mwishoni. Ni jambo jema, Mungu awabariki sana. Tuko pamoja, tutaendelea kuhamasisha na baadhi ya kaya ambazo hawana vyoo bora. Kitakapokamilika hiki kitakuwa ni choo cha mfano. Tutakuwa tunawaleta watu waje wajifunze hapa kwamba tunataka mjenge choo kama kilichopo hapa. Mzee nani anaitwa? Mzee Mazwile.
Jonas Mazwile.
Jonas Mazwile.
Mazwile.
Hongera Mpanda FM, wanakutengenezea choo bora, choo ya mfano.
Alhamdulillah.
Mimi nashukuru choo tumekiona, na siku ya uzinduzi tutakuwepo.
Tunashukuru.
Amina sana.
Sawa, kutembelea na kuona kile ambacho tunakifanya, kwa sababu mwanzo tulikuja tu kuwashirikisha kwamba tuna hii kampeni ya usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo bora, lakini hii mlionyesha kwamba mmekuja kabisa muone kitu ambacho tunakifanya, inatutia nguvu kuona kwamba tunafanya kitu ambacho ni cha muhimu na ambacho kitaenda kusaidia jamii ya manispaa ya Mpanda kuona kwamba ni namna gani ambavyo wanatakiwa kukipa kipaumbele swala la vyoo ili kuepukana pia hata na magonjwa mbalimbali. Huwa tunajikuta tunajisikia vibaya zinavyotoka taarifa za watu, magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya nini, sio nzuri. Ndio maana tukaamua kuonesha kwa vitendo ili tuweze kutoa elimu kwa jamii inayotuzunguka na tukaanzia kwenye kata ambayo sisi pia tupo.